Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na swala la usajili. Tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kufanya sajili tano murwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sajili hizo zikiwa ni wachezaji wa kigeni, yani kutokea nje ya Tanzania. Na kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania limeweza kupitisha sheria ya klabu ya soka yoyote ile inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara kusajili wachezaji zaidi ya 10, wachezaji 12, na wachezaji hao 12 ambao watasajiliwa ni kutokea nje ya Tanzania, yani wachezaji wa kigeni. Na baada ya hapo wachezaji 8 tu ndio watakaoanza katika mechi yoyote ile ya ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kukamilisha sajili tano za wachezaji wa kigeni kutokea nje ya Tanzania. Lakini kwa upande mwingine sajili hizo zimeweza kukamilika baada ya klabu ya soka ya Simba kuwaacha wachezaji wengine wa kigeni ili ile idadi iliyowekwa iweze kutimia. Tunaweza kusema kwamba tutakutajia mchezaji ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na mrithi wake ni nani. Kwa upande mwingine tuweza kushuhudia Simba Sports Club msimu uliopita ilikuwa na wachezaji 11 wa kigeni na sasa timu hii ina wachezaji 13 wa kigeni. Kwa hiyo bado kuna mchezaji mmoja hapo inahitajika atolewe, kwa sababu msimu uliopita sheria zilikuwa zinaruhusu wachezaji 10 wa kigeni na mashindano ya kimataifa zilikuwa zinaruhusu wachezaji hata 11 wa kigeni. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunashuhudia klabu ya soka ya Simba kwa sasa imeweza kukamilisha usajili wa mchezaji Peter Banda. Peter Banda ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club akitokea Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Peter Banda ni mmoja wa wachezaji ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka Simba wameweza kuthibitisha kumuuza mchezaji huyu Clatous Chama. Kwa hiyo Peter Banda amesajiliwa kurithi nafasi ya mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chama. Lakini kwa upande mwingine mchezaji anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, mchezaji huyu akitokea katika klabu ya Teungueth ya Senegal, akiwa ni raia wa Senegal, ameweza kuthibitika kusajiliwa na kikosi cha Simba Sports Club, na huyu amesajiliwa kurithi nafasi ya Luis Jose Miquissone aliyeuzwa katika klabu ya soka ya Al Ahly. Kwa hiyo hapo tunapata pacha mbili hizo, yani Sakho pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Banda wamesajiliwa kurithi nafasi ya Miquissone na nafasi ya Chama. Kwa hiyo tuachane na wachezaji hao, turudi kwa wachezaji wengine. Mchezaji anayefahamika kwa jina la Duncan Nyoni amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na mchezaji huyu inavyosemekana kwamba mchezaji anayefahamika kwa jina la Perfect Chikwende atatolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Platinum ya nchini Zimbabwe, klabu yake ya soka ya zamani. Na ukiangalia kwa sasa kikosi cha Simba kipo Morocco na Perfect Chikwende aliweza kusafiri na kikosi hiko, lakini hajashiriki program yoyote ile ya Simba Sports Club mpaka sasa tunavyoongea. Kwa hiyo inavyosemekana mchezaji Perfect Chikwende atasajiliwa na klabu ya soka ya Platinum kwa mkopo akitokea Simba Sports Club. Huyo ni Duncan Nyoni, mchezaji ambaye anatokea katika nchi ya Malawi, ni winga mshambuliaji, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana akiwa ana umri wa miaka 24. Mchezaji huyu tunaona ameweza kuitwa mpaka timu ya taifa ya Malawi, ni professional player. Ukiachana na wachezaji hao watatu ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, tukimwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Peter Banda, mchezaji Pape Ousmane Sakho na mchezaji anayefahamika kwa jina la Duncan Nyoni. Mchezaji mwingine ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni mchezaji wa 11, kwa sababu idadi ya wachezaji wanahitajika wachezaji 12 wa kigeni. Huyu ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Henock Inonga Baka. Huyu ni beki kitasa kutoka katika nchi ya Kongo na ameweza kusajiliwa kwa ajili ya kwenda kuimarisha safu ya ulinzi ya Simba Sports Club inayoongozwa na Pascal Wawa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Joshua Onyango. Kwa hiyo Henock Inonga Baka ni beki wa katikati kitasa ambaye atakwenda kusaidiana na wachezaji hao wa katikati. Na mchezaji wa mwisho wa 12 ambaye Simba Sports Club imeweza kufunga usajili wake ni usajili wa mchezaji tishio kutoka katika nchi ya Mali. Huyu ni mchezaji ambaye msimu uliomalizika alikuwa katika klabu ya Al Ahly Benghazi ya Libya. Mchezaji huyu wa Mali kule wamezoea kumuita N'Golo Kante kutokana na ubora ambao anao kiwanjani. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu atakuwa ni mchezaji wa 12 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, mchezaji wa kigeni. Kwa hiyo idadi kamili ya wachezaji ambao wameondoka katika kikosi cha Simba ni Perfect Chikwende ambaye ametolewa kwa mkopo katika klabu ya Platinum. Mchezaji mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chama ambaye ameuzwa katika klabu ya RS Berkane, na mchezaji mwingine ni Luis Jose Miquissone ambaye ameuzwa katika klabu ya soka ya Al Ahly. Ukiangalia kwa upande mwingine Simba inabakiwa na wachezaji 12 wa kigeni baada ya idadi hiyo ya wachezaji kuondoka. Ngoja tutajie orodha kamili ama idadi kamili ya wachezaji wa kigeni ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Simba ina wachezaji mabeki wa kigeni hapa tukienda kumwongelea ni beki anayefahamika kwa jina la Pascal Wawa, itakuwa na beki wa kigeni anayefahamika kwa jina la Joshua Onyango. Beki mwingine ni Henock Inonga Baka kutokea DCR Congo. Itakuwa na viungo hapa tukiongelea Tadeo Lwanga kutokea Uganda, itakuwa na Larry Kamucha Chabwali ya kutokea Zambia, huyu ni mchezaji wa tano. Mchezaji wa sita itakuwa na Saido Kanouté ambaye amesajiliwa kutokea Mali. Mchezaji wa saba itakuwa na Pape Ousmane Sakho kutokea Senegal, na huyu ni mchezaji mrisi wa Luis Jose Miquissone. Mchezaji wa nane ni Peter Banda kutokea Malawi, mrisi wa Clatous Chama. Mchezaji wa tisa ni Duncan Nyoni kutokea Malawi, huyu anarisi nafasi ya Perfect Chikwende. Na mchezaji wa 10 ni Bernard Morrison, mzee wa Kukera. Huyu hapana shaka ni mchezaji kutokea Ghana ambaye amekuwa na kiwango bora ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bila kusahau kwa upande mwingine mchezaji wa 11 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni Meddie Kagere Terminator, na mchezaji wa 12 ni Chris Kope Mutshimba Mugalu DRC Congo. Kwa hiyo hilo ndilo jeshi kamili la wachezaji wa kigeni ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, moja ya kikosi bora ambacho watu wengi wanaamini kwamba kitakuwa kikosi bora na kikosi tishio, kwa sababu tayari watu wameshaanza kuandaa first 11 zao wakiamini kwamba kikosi cha Simba msimu ujao kitakuwa kinatumia formation ya 4-2-3-1, na mabeki watakuwa ni Manula, kipa atakuwa Manula, namba 2 atakuwa ni Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 atakuwa ni Joash Onyango, namba 5 atakuwa ni Henock Inonga Baka, namba 6 atakuwa ni Tadeo Lwanga, huku namba 8 katika safu ya wawili wa ukabaji atakuwa ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Saido Konate, ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huku winga wa pembeni namba 7 atacheza Duncan Nyoni, na kwa upande mwingine winga namba 11 atacheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Saido Kanuti. Atacheza Saido mchezaji mpya Saido Osmane Sakho, na namba 10 atacheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Peter Banda akisaidiana na Larry Kamucha Chabwali, na namba 9 atasimama Chris Kope Mutshimba Mugalu. Moja ya kikosi ambacho watu wengi wanaamini kwamba kitakuwa kikosi bora na kikosi cha ushindi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hebu dondosha maoni yako kutokana na Simba kumuuza Chama, kumuuza Miquissone. Je, wabadala wataweza kurithi nafasi zao vizuri? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.